Kitabu Thomas C. Corley, Rich Habit. Kitabu hiki nimekifurahia kwanza kwanza. Inaanza kwa hadithi na kinasisimua pale mwanzoni sana, kwa sababu kinaelezea kifupi tu mtu ambaye alikuwa maisha yake yanamtatiza, ambaye wakati mmoja alikuwa kwenye baa pale anakunywa na kuzungumza na ule ambaye anauza, na baada ya kuondoka pale kama amekunywa, akienda kwenye gari lake ndio akapatana na mtu ambaye alikuwa anamsikiza kule ndani, akamwambia muone matatu, ndio akaenda ofisi yake. Sasa ule mtu akamwambia kuwa wale alikuwa ameambiwa yeye mwenyewe, huyu mtu wa pili ambaye alimuona ambaye sasa yuko ofisi yake, akamwambia kuwa wale alikuwa ameambiwa kuwa ataweza kusaidia mtu baada ya kumuona akiwa katika hali ambayo yeye mwenyewe alikuwa awali. Akasema kuwa wakati ule aliambiwa hivyo hakuwa anaelewa nini kinaendelea. Wakati alimuona huyu mwenzake wa kunywa kwenye baa akaelewa ni nini ambacho kilikuwa kinaelezwa. Sasa akamwambia haja amuone. Sasa ule mtu ambaye alimpa nambari yake pale kwenye maegesho ya gari, ambaye sasa amekuja kwa ofisi yake, akampa nambari ya mtu mwingine ambaye akamwambia ukimpigia zungumza naye. Nakwambia tu hadithi hii kwa ufupi, na pia anazungumzia kuhusu yule mwanamke ambaye alikuwa kwenye familia yao ndiye anafanya kazi labda peke yake, na watu wengine walikuwa wanamtumia vibaya. Ilhali ni yeye alikuwa anawakidhia mahitaji yao. Akasema kule kazini huyu hakuwa anasikia chochote huyu mwanamke. Tu alikuwa na mahudhurio mabaya ya kazi. Kumbuka kwa sababu anahudhuria vibaya, yeye mwenyewe ahisi ni kama anafanya vibaya. Anasema yeye mwenyewe na mambo mengi ambayo yamemzidi na mambo ambayo anakabiliana nayo kutoka kule nyumbani. Kumbuka watu wote kwenye pale kwao hawafanyi kazi, ni yeye peke yake anafanya kazi na anawatimizia. Akizungumza na mwenzake anasema wakati wote kuwa yeye si mwerevu kama binamu yake. Sasa ule mwajiri wake anashangaa, anasema binamu yake ndiye mwerevu na ilhali ametoka kwenye ndoa na ana watoto wawili nje ya ndoa na bado hana kazi, anatimiziwa na huyu ambaye ndiye anafanya kazi kila siku. Hivyo ikawa kila wakati huyu mwanamke ana mahudhurio mabaya ya kazi. Siku moja akasema kuwa anataka kupewa Ijumaa, apewe, anataka kutoka mapema. Mwajiri wake akamwambia kuwa ukitoka mapema hakikishie kuwa kila Alhamisi utakuwa unatoka umechelewa kazini, kwa sababu wakati huo kuna watu wengi ambao wanabaki pale kwenye kazi. Wewe utakuwa unatoka unafanya kazi siku hiyo zaidi, yani unachukua unakaa pale kwenye kazi kwa muda zaidi. Sasa yule mwanamke akasema ndio, lakini akaona huyu mwenye bosi wangu ananionea nini, ananionea wakati wote anaangalia vile mimi nafanya. Akamwambia ukikosa kutimiza mambo haya mara tatu nitakufuta kazi. Hivyo baada ya muda Alhamisi moja akakosa. Ijumaa yule bosi wake akamwambia jana huko ubaki kwenye kazi, ulitoka mapema. Hivyo hiyo ni kosa la kwanza, siku ya kwanza. Akarudia tena mara tatu yale yale, akajipata siku moja ameshafutwa kazi. So wakati alishafutwa kazi, jambo la kwanza akatolewa pale kwenye nyumba yake kwa sababu halipi nyumba, akawa na kitu cha kula. Wale familia yake ambao walikuwa wanajikimu kutoka, hata kuna mmoja alimpigia kumuuliza unaendelea vipi. Kuna mtu hata alijaribu kumsaidia, wote walimwambaa, akamwacha peke yake. Sasa akawa unajua sehemu zile anaelezea kule, kama kule Marekani kuna sehemu ambazo kama mtu hana chakula au hana mahali pa kulala, kuna sehemu ambazo zimetengewa kwenda kula na kulala. Yaani ni kama sehemu za kijamii tu zinasaidia watu kukidhi yale mahitaji.
Sehemu hii ambayo alipitia Tata si shelter, ni sehemu ya jikoni tu inapeana chakula. Hivyo mhudumu mmoja pale ndani anaitwa John ambaye anasaidia katika kuwapa watu chakula. Ni huyu dada mwenye kufutwa kazi na bosi wake alikuwa anaitwa E. Hivyo wakati mhudumu alikuja kuzungumza naye akamuuliza, nimekuona hapa masaa mawili unapita pita lakini uingie upate chakula, kwa nini unafanya hivyo? Ndio Dee akamweleza John kuwa anaona haya kuingia kupata chakula. Akamwelezea hata hali yake, akamwambia kuwa bosi wangu alijaribu kunisaidia lakini sikuona ule usaidizi. Hivyo sasa alikuwa ni kama ameona vile bosi wake alikuwa anajaribu kumwambia. Hiyo John kwa sababu anahudumu kule ndani akaenda akamchukulia chakula akamletea Dee pale nje ya kala. Pia tunaelezwa Dee kuhusu bwana mmoja ambaye ana car dealership, yani mahali pa kuuzwa magari. Mtu huyo alikuwa amefika mwisho, sababu sasa alikuwa anapaswa kufunga biashara yake. Sababu sasa ilikuwa ifanyi ileti pesa tena, ilikuwa sasa hata imefika bankrupt, yani hata wao wenyewe ile pesa wamekopa kwa matumizi ya biashara ili wawekeze, wameshatumia yote, hata huyu bwana hawezi akalipa wafanyakazi. Yule bwana akaenda nyumbani kwanza, akasema hata angeweza kuambia familia yake kuwa yeye sasa ana ile biashara na hataweza kuwakimu. Pili alikuja akamwambia bibi yake, bibi yake akaanza kulia, anamuuliza oh, nitafanya nini, utalipa nyumba vipi? Lakini hakumwambia chochote, alinyamaza tu. Siku ya tatu akamka mapema akaenda kwenye mwamba anauza magari.
Ndio akaja mama mmoja akamweleza kuwa alikuwa anataka gari. Yule bwana akamwambia, siwezi nikakuuzia gari kwa sababu hatutaweza kusaidia katika kuangalia lile gari lako, yaani kufanyia mambo kama service. Afadhali toka, hata hatutakuwa kwenye biashara hii, biashara itafungwa. Sasa akaanza kumwambia yule mama atoke aende. Yule mama akitoka akakataa kutoka, akamwambia hebu nieleze hali yako, sababu yule mama alihisi kuwa hali ya huyu bwana ni kama yake, anataka kumsikiliza. Ndio yule bwana akamwambia kuwa yeye amefika bankruptcy, hawezi akafanya nini, atakaendeleza na ile biashara, ameshafika mwisho, atafunga biashara, ajui atakwenda wapi, hata wafanyikazi wake ajui atawalipa vipi. Yule mama akamwambia atafanya nini, atamsaidia. Akampa nambari ya mtu ambaye atampa nini, atamtrain, yani atakwenda amsaidie. Yule bwana hakuelewa kwa nini huyu mama anamsaidia.
Hivyo hadithi nyingine kuhusu bwana mmoja ambaye alikuwa ni accountant, yani mhazili ambaye anahusika na mambo ya pesa. Huyu alikuwa na bibi yake ambaye anaitwa Dennis. Alikuwa na watoto watatu. Sasa Dennis wakati mmoja akaugua, ni mgonjwa. Akaona hawezi kwenda hospitali kwa sababu wakati huo bwanake hakuwa na pesa. Alikuwa anasema wakati huo hakuwa na insurance. Sasa Dennis akasema atagoja mpaka wakati ambapo bwanake alikuwa anapata mapato aweze wakati huo kuingia hospitali. Hivyo baada ya muda ikagundulika kuwa ule ugonjwa wa Dennis umekuwa kansa. Kidogo kidogo akafa. Kwa hiyo huyo accountant wa Dennis kabaki na watoto watatu na niye mzazi wa pekee na ile kazi yake. Katika hii kazi yake ambayo anafanya accountant, akapata kuwa wale watu ambao anawahudumia, kuna wale ambao ni matajiri. Baadaye kuzungumza naye na kuwaeleza namna za kufanya au katika ile mambo yao ya pesa, hao kuna wale ambao wamefanikiwa zaidi. Na pia akagundua kuwa kuna wale ambao yani hawajiwezi kabisa, au labda biashara zao hazifanyi vizuri. Sasa akajiuliza, mbona hawa wamefanikiwa sana, mimi ndio nawaeleza namna ya kufanya na wanafanikiwa, lakini mimi mwenyewe na shida. Hakuweza hata kupeleka bibi hospitali fanyiwe upasuaji ambao alikuwa anahitaji, lakini sasa anawasaidia watu wengine hata wanapata ufanisi zaidi. Akashangaa hawa nini wanafanya, nikiwaambia mimi ndio nawaambia wanafanya, lakini mimi mwenyewe siwezi kabisa. Ndio akaamua yeye mwenyewe hata kuna baadhi ya maswali ambao atawauliza. Ilimjia tu, ni jambo nzuri ambalo lilifanyika likamjia, akasema hao wamefanikiwa, atauliza nini? Ataenda awaulize maswali fulani. Hivyo akaenda, akija anawauliza. Pia akagundua kuwa pia lazima aulize wale ambao wana ule ufanisi katika wale wateja wake. Kwa hivyo pia akawauliza hao. Kumbuka yeye ni accountant. Swali moja ambalo aliwauliza ni kuhusu kile wanafanya baada ya kazi zao. Wale ambao walikuwa ni tajiri kabisa, akagundua kuwa baada ya kukamilisha ile kazi yao ya kila siku, kama ni biashara yao, kuna wale ambao wanahusika katika usaidizi kule kanisani kwao, kuna wale ambao wako kwenye bodi mbalimbali wanasaidia, kuna wale ambao wanakwenda shule kuendelea na masomo yao, ni masomo ya juu zaidi. Hata kugundua kuna wengine hapo ambao ni walimu ambao wanaenda kufunza baadaye jioni. Sasa wale ambao hawajafanikiwa, wale ambao labda biashara zao zimedorora nini, akagundua kuwa jioni baada ya kazi wanakwenda nyumbani, kila chajio wanaanza kuangalia televisheni. Sasa akagundua kuwa yale masomo ambayo, yale maswali ambayo alikuwa nayo akawapa wao yanaweza kusaidia katika kuwa tajiri. Ndio sasa akiwa pale kwenye kazi, mmoja wa mteja wake akampigia akamuuliza, akamwambia kuwa alikuwa anataka yani apewe mtaji zaidi, yani apewe ile financing kwa sababu alikuwa hajawalipa wafanyikazi wake. Sasa yule akampigia accountant akamwambia nitakupa zile pesa zaidi bila malipo ya ziada iwapo wewe utatekeleza jambo ambalo nataka utekeleze kwa siku 30. Wakati sasa kumbuka amekuja sasa kwa ofisi akampata yuko pale, akamwambia oh, weka sahihi useme kwenye sahihi. Akaona kuwa ile nakala ambayo amepewa weke sahihi, namwambia kama atatimiza kufanya yale ambayo ataambiwa na yule accountant kwa siku 30, yale malipo ya ziada ambayo amepewa, ile ada atatozwa. Baada ya kukubaliana hivyo, ndio yule bwana akamuuliza, nataka sasa uanze sasa. Ule bwana hata alikuwa na sita sita, akamwambia nianze sasa. Haha. Na sasa ule mwanzo wake unasisimua, ni ile ni sasa hapo ndio tunapata kuwa zile rich
Rich habit. Akahakikisha kuwa yanapotoka akajaribu akaanza kuyafanya kwa mwezi mmoja. Sasa kuna maisha yake yamebadilika. Yakaruka kabisa. Mama si nasema kuwa tajiri au wale ambao wamefanikiwa katika maisha haya wanakuwa na good habits. Si tu good habits, good daily habits. Ule uzoefu wao wanafanya kila siku, mambo ambayo wanafanya kila siku ni vizuri hata wewe ujaribu kuyafanya kama siku kama 30. Mfano unasema leo umefanya mazoezi kwa dakika 30. Leo sijaribu wakati kwenye televisheni au kwenye mtandao.
Labda uwe umeangalia televisheni dakika tu 30. Sema leo nimesoma kuhusu kile ambacho unafanya. Tuseme wewe ni mwazili, umesoma kuhusu uwazili kwa dakika 30 au hata dakika 15. Mradi umesoma mambo mapya kuhusu taaluma ambayo unashughulikia. Hata kama wewe ni mtu ambaye ni uchongaji, umesoma mambo mapya kuhusu kuchonga. Unasema umekula chakula ambacho ni cha kina vitamini. Yaani tuseme kwa mfano hata umekula chakula ambacho hakina calories zaidi ya 1000. Unasema leo niliamka mapema. Leo nilikuwa nataka kuanza na kuzungumza sana kwa muda mrefu na watu kwa mambo ambayo muhimu, lakini baada ya kuzungumza kwa dakika 10 nikaona karibu wakati, nikaanza kushughulika na mambo ambayo ni ya kunijenga. Kwa hivyo ukiendelea kuwa na good habits kama hizi ndio utafanikiwa kwenye maisha. Pili, anazungumzia lazima wewe uwe na malengo, zile goals. Yaani amesema kuwa watu ambao ni tajiri, wale ambao wamefanikiwa kwenye maisha ni kwa sababu wao ni watumwa wa malengo yao. They are slaves to their goals.
Thomas anasema kuwa kuna inakuwa na bahati, lakini muhimu si hizi ambazo anazungumzia, muhimu ni ile anaita opportunity luck. Anasema inakukujia kwa sababu unakuwa na zile rich habits ambazo umeshazoea, ni mambo ambayo umezoea kufanya ambayo yanafanya wewe kupata nafasi au mambo yanakujia ambayo wewe mwenyewe ukiyatenda, ukichukua hatua unapata, tunaita ile opportunity. Kama wewe kuna nasema hiyo opportunity luck inakujia kama una ni vile nimesema hizi rich habits nyingi. Pia nasema upande wa pili au kinyume cha hizi opportunity luck, mambo mabaya kutendekea, kwa sababu wewe mwenyewe kuna mambo ambayo unafanya kila siku ambayo ni mabaya, ni mambo ambayo unayafanya, yani wewe hujui kama ukiyafanya yanaendelea na kuchini maisha yako, yani kukuweka chini, lakini bado unayafanya. Kwa hivyo anasema kuna zile rich habits anataka watu waanze kutekeleza kwa kuteni. Kwa hivyo ya kwanza anasema karatasi igawe mara mbili, upande mmoja andika tendo ambayo unafanya kila siku ambayo unajua wewe vizuri si mazuri, upaswi kuwa unayatenda, ni mambo ambayo yanapeleka yanarudisha maisha yako nyuma, ni mambo ambayo ukiendelea vile unayatenda kila siku hakuna mahali unakwenda, yani maisha yako yanakuwa ni mabaya. Hata muhimu zaidi ni sema unapoteza pesa, hata upati mtaji wowote. Mfano anasema upande huu unaweza kusema naona televisheni nzima nusu siku, unaweza kusema nakula vyakula vile vimbovu ambavyo vinaweza kuletea mpigo wa moyo au vile ambavyo havinipi nguvu. Sema kila siku sifanyi mazoezi ya viungo vya mwili. Ukimaliza kuandika ule upande sasa, unapaswa kuandika upande wa pili. Ni nini unapaswa sasa kufanya? Yani ule uzoefu wako ambao ni mbaya, yani ile habits zako ambazo ni mbaya sasa unazigeuza zinakuwa nzuri. Kama unasema naangalia televisheni kwa dakika 30 kila siku ama saa moja, unaona sasa unapata mwelekeo mzuri. Unasema kila siku unafanya mazoezi kwa dakika 30. Unaona hiyo pia ya pili umegeuza. Ama unasema kila siku kula vyakula ambavyo vinasaidia mwili wangu kukua. Kama wakati mwingi watu hupendi kula calories nyingi, unasema kila siku nimekula tu calories 200 peke yake. Unaona ukifanya hivyo kila siku, anasema sasa unaona hizi ambazo umeandika ni nzuri, umesema uandike kama 30. Mimi kwa mujibu wangu si lazima uandike hizo, ni nyingi, hata kila siku utakuwa unaziangalia. Je, mimi husema watu waanze na kidogo, anza hata kama na 5, inawezekana hata sababu ukiandika nyingi nakwambia mambo yakisonga hivi utaanza kuanza kuhisi uchovu, lakini ukianza na chache kama 5 ama 3 tu, baada ya kuzoea zile utageuza zingine, utaongezea zingine, tena ukibadilisha badilisha. Mimi ninafikiria hivyo, lakini wewe ndio utaamua kama utaandika 30 kama yeye. Sasa nasema kila siku unapaswa kusoma. Sasa ni habits zile unafanya, utakuwa unazisoma asubuhi ukiamka tu, unazisoma saa 6 mchana, unazisoma tu kabla ya kulala. Sasa ziwe pale kwenye akili yako na uhakikishe kuwa unazitenda.
Muhimu amesema uandike goals zako. Muhimu amesema uandike goals zako mwaka, alafu uzigawe katika kila mwezi utakuwa unafanya nini kuchangia katika hizi goals za mwaka. Kisha unazifanya baada ya mwaka tumesema unazigawa katika mwezi, pia ukasema sasa unazigawa kwa siku. Unasema wakati ambapo utatimiza. Mfano unasema kwa mwaka nataka kuwa na savings za milioni tuseme 12. Unagawa kila mwezi, unasema kila mwezi lazima utakuwa savings za milioni 1. Kisha milioni 1 sasa unaigawa kwa siku ambazo wakati kwenye miezi kuna miezi ya 31 na kuna ya 30. Unajua kiwango ambacho unapaswa kuwekeza kila siku. Hivyo na kila siku unapaswa kuwa na goals za aina hiyo. Unasema siku nitasoma saa 12. Nitafanya mazoezi ya viungo saa 1. Unaandika ile goal ambayo unapaswa kutimiza siku hiyo na wakati ambapo utaitimiza. Ukiendelea kurudia hivyo, kurudia, kurudia, tuona tu umeanza kufanikiwa. Hivyo unakisha kila siku Umefanya hizo ambazo umeandika goals za kila siku. Basi pia amezungumzia kuhusu soma vitabu ambavyo au kujiendeleza in personal development. Hapa amesema personal development pale ambapo anazungumzia wewe mwenyewe unaweza kuanza kama unataka kuendeleza masomo, unaenda unasoma kuhusu taaluma ambayo unafanya sasa, au unajiimarisha katika skills za kile kitu ambacho unafanya sasa. Una biashara fulani, unahakikisha kuwa umeanza kujifunza mambo mapya pia katika biashara hiyo yako, au kugeuza mambo ambayo yataongeza mtaji wako kwenye ile biashara. Yaani hapo unachukua muda unafanya ile mambo ambayo yanakujenga wewe. Kitu nyingine amezungumzia ni kuhusu kufanya mazoezi, kuimarisha au jenga ile afya yako. Amesema kila siku unapaswa kuimarisha afya yako, kula chakula ambacho ni kizuri kwa afya yako na kula kwa wastani. Si unafakamia kila kitu, unakuwa umekula vitu ambavyo hata havikusaidii kwenye mwili. Amesema ndio unaweza kupika katika kula vile vyakula ambavyo unapenda, lakini hakikisha kuwa unakula kwa kiwango ambacho kinakusaidia, kinasaidia ule mwili wako. Huko nimesoma mahali kuwa 80% ya siha njema ni chakula ambacho unakula. Lakini ukitaka kuwa na uzito ambao ni unakupa nguvu ya kuweza kufanya mambo bila kuchoka au chovu, ili kuweza kuwa na kiwango uzito ambacho wewe mwenyewe utakuwa na magonjwa ovyo ovyo au utakuwa unahisi vivu. Hakikisha kuwa unaangalia kile unakula, kwa sababu 80% ni kile unakula, 20% tu ni mazoezi. Kwa kile unakula ni muhimu. Kula kwa moderation, kuwa kwa uangalifu, usiwe tu unakula unafakamia na ujue unafakamia nini. Kisha akasema lazima kila siku ufanye mazoezi ya viungo kila siku, hata kama utaanza tu sasa kufanya kila siku mazoezi. Akasema ni vizuri zaidi hata kwenda kukimbia nje, ndio inasaidia zaidi. Kwa kila siku ukikimbia hata dakika 30, ukifanya mazoezi pale ndani, yale mazoezi ambayo wewe utafurahia sana kufanya, baada ya muda utaona kuwa pia wewe una siha njema. Na wakati nazungumzia kuhusu chakula, ili ujue kile unakula kila wakati, kila unaandika mahali kile umekula na kiwango gani, ndio sasa ujue kama unakula vyakula ambavyo vinakusaidia ama wewe unakula tu vyakula kwa sababu unaona watu wengine wakila. Habit ya tano ni kujenga, kuimarisha na kuendeleza mahusiano. Kwa watu ambao ni matajiri wanaamini sana uhusiano wao na kujenga mahusiano vizuri. Unaweza kujenga uhusiano kwa kuhakikisha kuwa unazungumza na watu. Yaani unachukua muda ukizungumza na mtu fulani. Hata unaweza kumpigia tu dakika 2 kumjulia hali. Umesema kuwa unakumbuka siku ambazo ni muhimu sana kwao. Wakati unaweza kuwazungumzisha kama vile siku yao ya kuzaliwa. Yaani amesisitiza sana ni muhimu sana kukumbuka majina yao, hata tuseme majina ya watoto wao au watu ambao ni muhimu kwao kama waliofunga ndoa nao. Nasema kama huoni kama unaweza kukumbuka, kama wakati wote unaona kama utakwenda kwenye sherehe au tifa, alafu watakuwa pale kabla, kisha kuwa umejikumbusha majina yao, ndio ukienda pale unawataja majina yao, unajua wanashughulika na kazi gani au wanapenda kufanya kitu gani. Unajua hiyo inaonyesha kuwa watu hao unawathamini.
Habit ni ishi kwa kiasi wastani. Wanasema ni live in moderation. Hakikisha kuwa huvuki mipaka katika mambo yako, yani fanye mambo kama vile kwa excess. Pale tunasema usikule sana chakula kingi kupindukia, kula tu kiasi ya kutosha, yani nani tu huu umeshiba, huu umekula chakula ambacho kinasaidia mwili wako. Ni ukawa mtu ambaye hata pia anaenda lala kupindukia, hivi kwamba huwezi ukafanya chochote, unalala tuseme saa 10 ama 12, lala tu zile zinakutosha mwili wako, kama ni 7 ama 8. Nasema kuwa wale watu ambao unsuccessful wanafanya vitu vya kuharibu kiasi kikubwa, kama ni pombe wanakunywa kupindukia, kama ni pesa wamepata wanaharibu, yani wanatumia yani kwa mambo ambayo yawezi ukasaidia, yani wana pesa hivi kwamba wanataka kuonyesha wengine wameshafanikiwa, watumie kwa mambo ambayo unahitaji. Ndio hapa tukapewa mfano wa Warren Buffett ambaye yeye sasa hivi kila mtu anajua ni bilionea, lakini ile nyumba anaishi ni ile alikuwa anaishi toka awali miaka 50 iliyopita, anaishi hapo na gari ile anapeleka ni ile ile tu, ilhali huu ni bilionea. Hivyo tuambiwe tu uishi kama Warren Buffett, yani unaambiwa uishi moderation. Chati ya saba ni kuwa na do it now mind, yani fanya mambo ambayo ni muhimu leo na sasa, yani usifanye vile watu wanasema kuprocrastinate, yani unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, leo nitaanza kesho, si leo. Yani mambo yote ambayo ni muhimu yale unapaswa kufanya, unajua unapaswa kuyafanya ndio kuendelea maishani, yafanye. Kama leo utaanza kuandika kitabu, andika. Kama ulisema leo utaanza biashara, yani ukianza kujizamisha kufanya kitu hicho, baada ya muda umeanza kuzoea kufanya. For people wafanyi mambo leo au sasa.
Nasema nitafanya wiki ijayo, siwezi kufanya sasa. Ai, jambo hilo linachukua muda mwingi. Lakini wale ambao ni success, wale ambao wamefanikiwa wanaelewa kuwa wanapaswa kutafuta leo, hivyo wanakwenda kutumia. Lakini wale ambao hawajafanikiwa wanasema oh, acha nijilaze kidogo nita. Hivyo wakati ni kama anasema kila wakati sema maneno hayo matatu, unapaswa kutenda sasa hivi. Habit number 9, yani tuambiwa kufikirie mawazo yanayotuletea ufanisi. Wakati anaeleza hajajikita pale, amejikita katika kufikra ambazo ni nzuri, fikra ambazo si za kukuweka chini. Yani nasema uwe na fikra za kukupa motisha, fikra kuwa unaweza kupata kile ambacho una nguvu za kutenda leo, mambo yatakuendea vizuri. Pia ni nasiha njema. Fikra hizo unaweza kuzipata kwa kuwa na zile affirmations. Ni maneno ambayo unasema kila siku ambayo ya kukujenga wewe. Kama unasema mimi sasa nina milioni 10 kwenye benki, mimi sasa hivi nasaidia watoto 40 ambao hawana makao, nimewajengea makao. Mimi ni mwenye kutendea wengine, mimi ni mtu wa nitafanya fikra ambazo ni za kukuletea fikra ambazo zinakufanya wewe wakati wote na ile nguvu kutenda mambo kila siku. Nasema tusiwe na fikra ambazo ni mbovu za kukaa chini unasema oh, kama nao mwanachoni, kama nimeanza kumwona oh, sisi na popote jamani, kama nitakuwa yani, unakuwa na fikra ambazo hazikusaidii, zile zinakuletea uchungu. Utakuwa na fikra hizi za watu ambao ni unsuccessful. Kama wakati wote unaona television unapata fikra za unaona watu wanauliwa kila siku, huyu mtu anamsemeza mwingine, au wewe ni mtu ambaye unahusika katika udaku. Achana mambo ya udaku, achana na kusikiliza mambo mabaya kwenye redio au wakati wote kwenye mtandao unasikiza huyu alimpiga ule, huyu na ule wamezozana. Jaze kwa fikra kukujenga wewe. Habit 9 ni pay themselves, yani wekeza 10% kujilipa wewe mwenyewe. Unajilipa mwenyewe vipi? Ile 10% ya pesa ambazo unapata unawekeza ili uweke kwa retirement, yani kwenye pesa zako za uzeeni, au weka 10% kila wakati unapata pesa. Kama wewe unalipwa mshahara au unajilipa kutoka kwa biashara yako, ile 10% unapaswa kujilipa wewe wa kwanza, juu yao yale malipo yako ya uzeeni, au vile vile ile pesa zikiongezeka utainvest, yani utawekeza ndio upate pesa zaidi. Kwa tunaambiwa hapa kuwa watu ambao ni wanajua wamewekeza, wameanza kuweka pesa za uzeeni, yani wanajua vile wanatumia pesa, hata they save. Ukiuliza sasa hivi wana kiwango kingapi, wana kiwango ngapi, mahani ukiuliza sasa hivi wana kiwango chao cha pesa, waweza kukueleza hata hawana deni. Watu ambao ni unsuccessful ndio wana deni, na deni hiyo wameichukua kwa kulipia mambo ambayo pia wakuwajenga, labda wamechukua ili wao wanunue gari kubwa kuonyesha wenzao. Successful people pia they don't save, yani wakipata tu mshahara wao wanaanza kulipa zile deni zao ambazo wanazo, zile zingine zote wanatumia matumizi ambayo hata ukiuliza wao wametumia vipi hawawezi wakakueleza. Ambao successful people wana watu ambao wanawasaidia katika mpango wao, mpangilio wao wa fedha zao, ni namna ambavyo wanazitumia. Habit 10 kwa control your thoughts, yani una control fikra zako za kile ambacho unaambiwa hivi. Yani wewe kama unahusika na mambo ambayo kufanya au kuta mambo ambayo yanakujenga kila siku, utakuwa na wakati wa kuwa na fikra hizo mbaya. Huwezi yani ucontrol zile fikra au kile unahisi. Hivyo hakikisha kila siku unajua kile unapaswa kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe ni yale unajua yanakuendeleza, yanakupeleka mahali ambapo unataka. Unaona hata fikra zako zitaanza kuelekea katika mwelekeo ule. Lakini ukiwa wewe umekaa tu, hakuna kile unafanya, utaona kuwa hata wewe mwenyewe huwezi ukazuia zile fikra mbaya, huwezi ukacontrol hata fikra zako au vile wewe unahisi. Unaambiwa mambo madogo madogo ambayo ni ya kukukasirisha, achana nayo, husika na mambo unajua kesho yatakuwa yanakuelekeza katika mambo mema, mambo ambayo yanakuletea wewe mwenyewe furaha. Unaambiwa watu ambao ni successful wanaweza control emotions zao, yaani hivi kwamba mtu amekurisha lakini bado uko pale umenyamaza, huwezi ukamrudishia au ukamlipizia kisi. Unamuelewa, labda mtu huyu ana shida zake za kimu, labda mtu huyu amekasirishwa na. Jaribu kujizuia au kuzizuia zile fikra zako, ni kuzicontrol wewe mwenyewe. Ukisoma kitabu sehemu hii utaelewa zaidi na vizuri zaidi kuliko hata vile nakueleza.